الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك العظيم سلطانه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد، لك الحمد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، حمدا كثيرا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا يا رب العالمين، وعلمنا ما ينفعنا. آمين آمين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tumeanza Surat Yasin. Tutapitia mbio mbio tena toka ya mwanzo mpaka hapa tulipofika, alafu tutaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Yasin. Yasin huruf muqattaat, kauli iliyokuwa rasmi kuliko zote tulizozungumza kabla ni harfu Allahu wahdahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kujua makusudio yake. Na basi kitu chenye kupelelezwa sana baada ya hurufu muqattaat hizi, nazungumzwa Qur'ani moja kwa moja, isipokuwa baadhi ya ayat. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ukizitoa mbili tatu kama hizi, zabakia zote zinazungumza na baadaye Qur'ani inafuata au kitabu, tilka ayatullah natluha alayka ila akhir. Subhanallah, Qur'an kitab ayatullah, yani kama kwamba iko alaka kubwa baina hizi hurufu zinazoanzia aya ya mwanzo katika baadhi sura na nini na Qur'an, na kama hapa Yasin wal Qur'an hakim. Waliosema kwamba Yasin ni Muhammad, kwa sababu hata ukitizama context yenyewe, siyaki inapokwenda Yasin, ewe Yasin, ewe Muhammad, ikiwa ndo maana hiyo mathalan, hatusemi kwamba ndo makusudio hilo, wengi wamekwenda kwenye kusudio hiyo, bali wengine wamekwenda Yasin maana yake moja katika majina ya Allah, astaghfirullah. Hatujui lipi lilikuwa haki, lakini ikiwa wanaosema kwamba Yasin bikhasti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dalili walizokuwa nazo wao, wal Qur'ani al-Hakim innaka ya Yasin innaka la min al-mursalin, tena ala sirat, innaka la min al-mursalin ala sirat mustaqim. Subhanallah. Na kutiliwa nguvu zaidi hiyo Al-Qur'an al-Hakim ni tanzila al-Aziz ar-Rahim.
Ikiwa Yasin maana nini? Kama kule Taha ma anzalna alayka alqur'ana, aya pili moja kwa moja Qur'an litashqa. Wakasema Taha moja katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Yasin na Taha hivyo, eh? Na hata wengine wamekwenda kuleta maana kwamba Taha, taban sisi tunasema la mwanzo walikuwa muhimu katika tafsiri, Allahu wahdahu a'lam bil murad, eh? Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kujua murad wake. Lakini waliosema hata wengine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisali anapata taabu sana, eh? Katika kusimama muda mrefu na anasoma mpaka miguu inamvimba, eh? Hata nini, waramat qadamah, inavimba. Na wengine wakasema hii Taha manake kwa ufupi Taha, Taha manake nini? Ukanyagie tu usione tabu, na Mwenyezi Mungu atakupa subra kuweza kusimama muda mrefu. Taha ukanyagie na uendelee kusoma, usikate Qur'ani yako, eh. Kwa nini? Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hajakushushia Qur'ani kwako wewe ili upate tabu. Kwa hivyo waliosema maana sio Muhammad bali Taha, yani Taha bimaana Taha, rai ya baadhi ya maulama mufassirin waliosema hivyo. Kwa hivyo kanyaga tusione tabu, hata kuona vumba unauma unavimba, uendelea na utaona raha, kwa sababu ile utamu wa Qur'ani unakusahaulisha maumivu na uvimbe wa nini wa miguu wakati unasoma. Ma anzalna alayka alqur'ana, hajakushushia kwa wewe Qur'ani litashqa, ili upate tabu, ila tadhkiratan liman yakhsha, basi ni onyo na kumbusho kwa mwenye kuogopa. Kwa hivyo Yasin, halafu inafuatia wal Qur'ani alhakim, na Qur'ani ya hakim, naam, yenye hikma chungu zima. Dalili ya hikma, utakavyoeleza wewe kuhusu hikma ya Qur'ani utakuwa hujaipa haki yake abadan, na wewe utaipa haki yake, na hali hikma tupu za Mwenyezi Mungu, maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu unayajua yote wewe, utaipa haki yake, unayajua yote hikma zilizokuwepo. Wewe tafuta kila aina ya hikma, kila aina ya hikma. Jana saa karibu saa 5:30 sahibi yangu kanrushia miujiza ya Qur'an, ijaz Qur'an, karibu 20 zimetajwa ndani yake. Basi nikasema wala silali, nitasikiliza. Maanake kila moja katika yaliyoelezwa hayajulikani karne za mwanzo, ila karne ya 19 na 20 waliokuja wakagundua katika baada ya kuzama katika science na kugundua na kuvumbua mambo na kugundua mambo chungu zima. Aya zote za ijaz alilmi fi alquran, miujiza ya kisayansi katika Qur'an. Yani leo mtu akutajie kabla miaka 1441 nyuma kasema maneno haya, maraja albahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Maana kila mmoja anajua kwa wakati wa Mtume saa sallam na sasa, maneno ya maraja albahraini, bahari mbili, muruji albahri, yanakwenda yanaingiliana, yaltaqiyani, yanakutana, bainahuma, kati ya baina maji ya huku na maji ya huku, barzakh, kizuizi, la yabghiyan bimaana la yamtazijan, la yamtazijan. Min na nukulu maneno ya Sheikh Abdul Majid Zindani alipokuwa anaelezea aya hii mwaka 79 80, siku hizo ndio walipoanza kugundua katika 79, nasema katika 1969 walikwenda wazungu katika Bab el Mandeb kuchunguza baina Bahri al-Ahmar, Red Sea, na Indian Ocean, maji yanapokutana, wamekwenda chombo chao Discovery wanakiita, katikati walikuwa wanakwenda wanachukua maalumati kuhusu aina ya maji yaliyokuwepo upande huu, wakaona tofauti na maji upande wa pili. Wakaenda wakasogea hivi kidogo, wakasogea hivi kidogo, maji ya huku tofauti ya huku, mpaka wakaja katikati kwenye mstari, wakachukua wakaanza kufanya nini, uchunguzi wao katika maji aina ya tatu tofauti, si ya huku wala si ya huku. Wakaenda kidogo huku, wanapata maji aina ya huku tena. Basi maji yenyewe utaona pressure tofauti, uchumvi wake salinity tofauti, Alafu aina ya organism wanyama walikuwa huku na aina ya miti tofauti na huku tofauti, kila kitu pressure huku tofauti na pressure huku tofauti. Wakakuta aina ya tatu ya maji tofauti, si kama ya huku wala kama ya huku. Wakasema lazima katika bahari humu zinapokutana bahari mbili, halafu bahari zile zinapokutana hazichanganyiki. Hebu niambie, walikuwa na elimu ya science ya kuweza kufanya experiment zao kutafuta properties za maji ya huku na properties za maji ya huku, wakajua kama kuna maji ya kati kwamba hayachanganyiki, kama kwamba ile hajiz barzakh, maanake nini? Kitu cha kuzuia cha huku kisende huku na huku kisende huku. Na ndio kwa maana tukasema hayati barzakhia, maisha ya nini? Ya kaburini, maisha ya barzakh huko duniani wala huko akhera katika pepo, lakini ni katika kungojea kuingia peponi au kuingia motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo hii maana barzakh. Kwa hivyo kama kizuizi kimekuzuia mpaka ifike wakati wake ingie kule. Kwa hivyo bainahuma, baina maji mawili barzakh, aina tatu ya maji kizuizi, film of water, wala hayana unene wote, bali ni maji yanozuia huko yasitanganyike huko na huko yasitanganyike. La yabghiyan la yamtazijan, hayaingiliani. Subhanallah. Sasa haya aina ya tatu ya maji ndio hiyo barzakh. Hebu niambie, aje yeyote akwambie kabla karne 14 nyuma kwamba bahari kuna maji aina hii, kafanya experiment gani, ujuzi gani alikuwa na? Angelikwenda miaka 300 400 nyuma, 500 nyuma, asingelijua hayo. Wamejua hivi karibuni katika mwaka huu wa karne ya 20 kwamba kweli kuna aina tatu ya maji na wala hayachanganyiki. Subhanallah. Kwa hivyo ukitizama maneno kama haya mtu anasoma halafu anakuta science inasema hivyo hivyo. Hebu niambie maneno kama haya, maneno kama haya ikiwa hayajatoka kwenye maneno sahibul hikma alivyosema Al-Qur'ani Hakim. Hiyo moja, lakini nimekaa nasikiza usiku 20 kabisa ambazo alikuwa kazitaja. Hebu niambie, na maana jinsi ya hikma na utamu wa Qur'ani, wakati wote unapokuta jambo lenye kuhusu Qur'ani unaruka usingizi, unaruka kila kitu. Subhanallah. Na kwa hivyo Al-Qur'ani Hakim yatosha kuwaambia watu wanaoishi katika karne zetu wanaosema haya maneno ametunga mmoja bedui katikati jangwani huko asiyekuwa na elimu yote ya elimu ya kisasa, mwambie ina change, ina kuchallenge. Sanurihim, tutawaonesha. Hebu niambie kauli kama hii unaikuta katika Qur'ani, alafu siwe kwa Al-Qur'ani Hakim, li'annahu kalamullah, li'annahu kalamullah wal Qur'an Hakim. Sanurihim ayatina, tutaonesha ayat zetu, miujiza yetu, ishara zetu za utukufu wetu, za uumbaji wetu, za uwezo wetu, za hikma zetu, za nguvu zetu. Sanurihim ayatina fil afaq. Si wameunda vyombo vinakwenda juu, wacha waende tu, tutaonesha huko huko. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, na katika nafsi zao. Na hii wallahi alazim, kila nikikaa nikikumbuka aya hii, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu namna mlivyoumbwa nyie, afala tubsiruna, hamuoni. Albasar sio kwa macho tu, kwa macho na kwa ilmu yote uliokuwa nayo na kwa moyo wako. Albasar walbasira, afala tubsirun. Hata ukisema afala tubsirun, hamuoni kwa microscope zenu na zana zenu za uvumbuzi, eh? Siku hizi kuna mambo ya endoscopy, ya kutiwa pipe na pipe ile na kamera ndani na inakwenda kutiwa mdomoni au kutiwa nyuma, unachunguzwa ndani ya mwili wako, na huku imekuwa wameconnect na screen ya TV screen, wanaona ile pipe inapokwenda mwilini mwako ndani ya tumbo lako katika digestive system yako, jihazi al-hadhmi, kila sehemu kuanzia kwenye koo mpaka unaweza kwenye tumbo, kwenye unakwenda zako mpaka kwenye small intestine, machango mote ndani. Ukiwa unataka kucheki kama kuna kensa au na nini sehemu ya nini ya chini machango, unapenyezwa kwa nyuma, pipe ile inakwenda Na tumbo lako lote ndani, machango yako yote inaonekana pale. Ikienda ikiona kitu fulani, kuna mbona una weusi weusi katika machango, kuna kinatoka kama kijiko kiduchu kinachukua chukua kinachukua sample ya kuja kuchekiwa, huyo pengine ana kensa. Hebu tazama binadamu kapewa ilmu ya kuchunguza ndani ya mwili wake, lakini katika yote haya Mwenyezi Mungu anachambua kabla hata huyo hajawa binadamu. Ayat zimekuja namna gani, tokea nini? Tokea maji yanapokuwa mpaka anakuwa katika anatoka binadamu. Subhanallah, na stage zake, stages of development katika tumbo la binadamu. Wallahi, binadamu akijitazama nafsi yake, binadamu akitazama fil afaq above the horizon, aende akachunguze, apande makuka, apande rocket, apande nini, aende akachunguze, halafu aje na information, akatue katika moon, katika Mars, alete specimen, alete yote hivi, ataona namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba, utukufu wa Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake. Kwa hivyo hapa wal Qur'an Hakim, kadri tutakavyoelezea, ukitazama hikma, sheria zake, maelekezo yake, maneno yote yaliyokuwa ndani yake, huwezi ukapata moja, huwezi kupata thaghra, pengo la kutoa makosa akasema pointi hii sikubaliani nayo kwa sababu haiwezi kuwa kadha. Abadan, kila kitu haq, na haki haiwezi la kubadilishwa wala kupunguza wala kuondoa, kwa sababu ukiondoa chochote katika Qurani umshaiharibu, haijaa maneno Mwenyezi Mungu. A challenge, na hakuna aliyeweza kutafuta kosa lolote katika Qurani mpaka hivi leo, wala hatuiona wala hatuweza kuleta mfano wake, na akijaribu mtu itaonyesha ujinga wake na upumbavu wake katika maneno ya kibinadamu. Haya maneno ya Allah wal Qur'an Hakim, anaapa kwa Qur'an Hakim, innaka la minal mursalin, ya kwamba wewe Muhammad ni miongoni mwa mitume, almursalina, miongoni mwa wale waliotumwa, almursalin, waliotumwa min qibalillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Innaka la minal mursalin ala siratin mustaqimin tanzil al-aziz rahim, hakika wewe miongoni mwa almursalin. Na hii inatupeleka kwamba nini? Kwamba uhakika huu uliotajwa kwenye Qur'ani, wal Qur'ani al-Hakim innaka la minal mursalin, na kwa Qur'ani naapa iliyokuwa imejaa hikma ndani yake kwamba wewe miongoni mwa mitume. Innaka, hakika wewe, la bila shaka, min almursalin, miongoni mwa watu waliotumwa. Tena basi watumwa wapite ala sirati mustaqim, tutakuongoza sisi, tutakupeleka sisi katika njia iliyonyoka. Ala sirati mustaqim, ala sirati mustaqim. Sirati mustaqim ndo dini alqawim, dini hii qayiman, sio muwaj, laisa lahu i'wijaj, haina mpindo mpindo abadan, njia iliyonyoka. Sirati mustaqim hii huwa alislam, huwa dinullah, huwa alquran, huwa alrisala, maamrisho yake Allah, makatazo yake Allah, yale yote unayotakiwa wewe uyafanye kwa mujibu wa taalimat, instructions za mwenyewe Mola aliyemkabidhi min almursalina. Huyu naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akuelezee akakwambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi nikisali. Yule aliyekwambieni kwa amri ya Allah, qul, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama kweli mnampenda Allah basi sharti yake Mwenyezi Mungu moja tu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi kishanieleza maelezo yote anayetakaye mwenyewe, kaishushia hii Qur'ani Hakim, sio? Na mimi nikifuata, na najua Mwenyezi Mungu kwamba nitaifuata, na ninapoifuata mimi, mkitaka njia kuijua, tizameni mfano wangu, walakum fi rasulillah uswatun hasana, kigezo chema kabisa, kigezo chenye kufuata, kama Bibi Aisha alivyosema Muhammad, kama Qur'ani inakwenda ala al-ardh, mfano wake, tabia zake, akhlaq, kama Qur'ani inakwenda katika ardhi. Subhanallah. Kwa hivyo ikiwa wewe katika ala sirati mustaqim, njia ile anayotaka Mwenyezi Mungu. As-sirat Ukiulizwa nini maana sirat, tumeelezea kabla, lakini kwa ufupi kabisa, at-tariq almuwassil lilghaya, at-tariq almuwassil lilghaya, njia inayokufikisha lengo lako unalotaka. Hebu niambie, binadamu lengo lake ni katika maisha ya tabu yote anaohangaika nayo hapa duniani, awe mtu mwema ili anapokufa akapate maisha milele katika starehe za peponi, si ndio yenyewe? Sasa ukitaka hiyo upite wapi? Kwenye Al-Qur'an Hakim utaipata sirat mustaqim aliyopita Mtume sasa, na ile aliyomwamrisha Mwenyezi Mungu, waambie hao waja wangu, waambie wafuasi wako, waambie waumini, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, na kama watakufuata wewe ya Muhammad, basi mimi nahakikishia papa, yuhibbuhumullah wa yaghfir lahum dhunubahum. Au bimaana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Kwa nini? Kwa sababu umeyaheshimu maneno yake aliyoteremsha wa Qur'an Hakim, kwa sababu haya maneno alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam amana, na amana hii kaifikisha kama alivyotumwa, mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu akatia saini na kufunga akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu mshakukamilizieni, kukamilisheni, wa atmamtu lakum ni'mati, na nimezitimiza kwa ajili yenu mzitumie neema zangu. Qur'ani ni neema, fuata amri za Qur'ani. Kwa dhahiri ya mambo, baadhi ya amri zake ni ngumu shadidi. Kwa mwenye akili na hikma akatizama undani wa amri hizi, ataona hakuna iliyokuwa bora kuliko amri hii. Na tunasema sisi leo wazungu wanaishi free kabisa, lazima nenda na mwanamke huyu, nenda na huyu, fanya unavyotaka, au sio? Na Qur'ani inakuamrisha kwamba nini? Shusheni manini, msighudhu absarakum, shusheni macho yenu, na hifadhini furuji zenu, tupu zenu. Wazungu leo wanaishi kama wanyama, kwa ufupi, kama wanyama. Hebu niambie, yule atakayetazama kwa mtazamo wa juu atasema Qur'ani inatubana, sheria zake inazuia uhuru wangu, au sio? Inazuia uhuru wangu. Taibu, katika jamii unaoishi wewe, ukamwona mtu anamchukua mwanao wa kike au mkeo hivi hivi, utafurahi? Mchukue nenda, utakuwa huna haya kama nguruwe. Lakini jinsi unavyokuwa kama una ari kweli na haya na heshima kweli, utaona uchungu, utaona uchungu. Wallahi, juzi kandushia moja kutoka Mombasa, anafungua mtu mlango, amkuta choni kijana mmoja amkamata mtoto wa kike mdogo. Basi alichukua panga akamweka barabarani, anamkata kata, anampiga piga mpaka mikata sijaweza kutizama. Ule uchungu uliompa kwamba mtoto wake anafanya vile, panga na thubutu akimbie, piga piga miguuni moto. Tizama inapokuwa hali kwamba unaona kwamba yule wako mwenyewe namna gani alivyofanya. Na hivi ndivyo dini inavyokataza. Kwani nazuiliwa uhuru wangu, tuwe free, twende uchi, twende nini? Wewe unapozuiliwa wewe usitizame wanawake wengine, usifikiri kwamba umeonewa. Ukitizama undani wa mambo, watu jamii yote wanaoishi eneo lile wameambiwa nao wafumbe macho, heshima kwa ajili yako. Amri uliopewa wewe kuzuiliwa uhuru wako mdogo umesababisha wewe kupata raha ya kwamba watu wote wamezuiliwa na wao. Sasa nalo stafidi uhuru wako uliozuiliwa au heshima ulioipata na kulindwa na Mwenyezi Mungu kwa sheria yake, au sivyo? Imefahamika eh? Kwa hivyo hii ndio tunaona maana Qur'an Hakim. Wallahi kadri tunapoeleza Qur'an Hakim ndani yake sheria zake kama zinafuatwa, basi watu wataishi kwa salama. Kama alivyosema Sheikh Kishk, anasema kwa sababu ya sheria ya Mwenyezi Mungu inatumika kwamba apigwe mawe yanaua, apigwe viboko, au sivyo? Haya, hebu niambie, akatwe mkono alioiba, eh? Mkono kwa sababu ya kuiba tu kidogo. Atazama wizi uliokuweko duniani leo. Niambie, tokea kushika utume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, serikali ya Kiislamu imeanza Madina kukusanya jamii na kujenga msikiti na kuwa kama ni hukuma Islamia Imeanza wapi? Kutoka Madina. Kwa hivyo mwaka mwanzo wa Hijri mpaka wa 10, miaka 10. Wa 11 ndio kwanza miezi mitatu katika Rabiul Awwal Mtume sasa akafariki. Baadaye akaongoza akatekeleza hukumu za nini? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, sio? Wazaniyatu wazani fajiduhum, sio? Alafu wengine rami haijaja katika Qur'ani kupiga mawe, lakini imekuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, niambie sheria hizi zimekuwa zinatumika mpaka akashika Abubakar na Umar na Uthman na Ali miaka 30. Abubakar miaka 2 na miezi mitatu, Umar miaka 10 na miezi kidogo, akashika Uthman karibu miaka 12, alafu Ali akachukua karibu miaka 4 na nusu mpaka chini ya miaka 5. Miaka hii kuanzia 11 Hijri mpaka karibu 40 Hijri, miaka 30 iliyofuatia wamekaa makhalifa wanne wakahukumu kama Qur'ani inavyotaka na kama hadithi za Mtume hii. Na kwa hivyo wamehukumu njia ile ile aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kwa maana wakaitwa al-khulafa ar-rashidun, the rightly guided prophet caliphs. Kwa hivyo khilafa ya makhalifa wanne hawa hakujionyesha mfano wake kama hawa, kwa sababu tatbiq ya Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa 100%. Naam. Hebu niambie katika muda huu wa miaka 10 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na miaka 30 ya masahaba wanne, kesi ngapi za kukatwa mkono na kupigwa mawe zilizotokea? Nasema Sheikh Kishki, only 6 cases, watu sita baina kukatwa mkono na kunini na kupigwa mawe. Kwa nini? Kwa sababu walakum fil haya walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Katika kulipa kisasi ni kuna livelihood, kule kuishi hasa maisha ya starehe, huna wasiwasi, kuna amani katika ya ulil albab. Haambiwi kila mtu, kila mtu. Serikali, dini ya kikatili ya kuua na kupiga mawe kwa wapumbavu, lakini ya ulil albab, kwa ashabul uqul, wenye akili waichunguze kwa nini Mwenyezi Mungu amehukumu hivi. Ikiwa sheria ya Mwenyezi Mungu inatumika watu sita katika miaka 40 waliofanya uhalifu na kukatwa mkono na kupigwa mawe, leo kama itatumika, tizama itakavyorudi vile vile. Leo ilivyokuwa free, mwanamke akitaka mwenyewe hakuna neno, case dismiss. Hebu niambie kama utawakamata leo wapige mawe au wapige viboko au wakatwe mkono wizi, utakata mikono mingapi? Utaona watu wote wanakwenda nusu mkono na watu wangapi watapigwa mawe? Sasa hapo ndio tupoona Qur'ani hakim. Wallahi kadhi utakavyoelezewa Qur'ani hakim hutaki kuondoka. Na nikasema leo nitapitia tena nikumbushe Qur'ani hakim, leo niongeze japo mawili matatu katika Qur'ani hakim. Na hii ndio sirat mustaqim. Ama sirat nyingine na tunasema sirat at-tariq al-muwassil lilghaya, njia inakufikishia kwenye lengo lako, unafikia kwenye nini, hadafu yako. Kwa hivyo sirat يوم القيامة maana akhar, maana yake nyingine siku ya kiyama, njia hiyo atapita kila mtu, atapita mwema na atapita mwovu, atapita huyu na huyu, atapita mzinifu, atapita huyu, atapita mtawa, atapita kila mtu. Wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyie ila ataipita njia hii. Hii sirat mustaqim ya duniani na sirat ya kule nyingine kabisa. Sirat anasema adaqu min ash-sha'ra, wembamba wake wembamba zaidi kuliko unywele. Adaqu min ash-sha'ra, hii ndio wasfu aliotupa. Adaqu min ash-sha'ra. Tayib, na nyingine je, na ukali wake je? Wa ahaddu min as-sayf. Ahad, had maana nini? Kikali. Upanga unaona ukali wake. Wa ahaddu min as-sayf, min as-sayf, ukali kwake kuliko upanga. Hebu linganisha na ile wanaweka kamba, wakapita juu ya kamba kutoka place A to place B, wanakwenda na huko wanajibalance kama tagongo, au sio? Si unaona oh, hodari kapita juu ya kamba. Hebu itizame kamba hiyo anapita juu yake na huko anajikinga na kuweka balance. Kwa nini? Kwa gongo kakamata, sijui nini. Hebu niambie, Njia hii ndio sasa na sirati iliyoko huko, eh? Sirati ambayo tunaambiwa nini, eh? Adaqi nyembamba zaidi kuliko shahra, kuliko nywele, wa ahadi min as-sayf. La wallahi, gongo lako siku hiyo iwe Qur'ani, kama umeikamata ndio utakayopita. Al-Qur'ani al-Hakim ndio ya kukupa balance, ukaweza ukapita kama rocket, kwa sababu kila mmoja katika sirati atapita kwa spidi yake kwa mujibu wa amali zake. Kuna wanaopita kama rocket na kuna wanaokwenda kama konokono na kuna wanaotumbukia chini moto unawasubiri, na kuna wanaopita na nuru na ng'ara, nuruhum baina aidihim wa biaimanihim, nuru zao zimejaa mpaka moto naambia ya mu'min, pita haraka, inna nuraka tutfiu nari, inna nuraka tutfiu nari, moto nuru yako ni lazima moto wangu, pita haraka. Hiyo ndio sirat inasubiri. Kwa hivyo sirat mustaqim duniani, sirat maana nyingine huko akhira nyingine, eh? Sawa. Kwa hivyo ala sirat mustaqim, na hii ni tanzila, na tanzila inaonyesha dalili ya kwamba haya maneno yametoka juu yameshuka chini. An-nuzul daima bimaana min al-a'la ila al-adna, eh? Nuzul min al-a'la ila al-adna, kutoka juu kuja zake chini. Na hii heshima peke yake kwamba ni tanzili, haijabuniwa hapa hapa duniani, la, yametoka special kutoka juu, akapewa mwaminifu, ha? Na mwaminifu innahu فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا نفس إنه لقول رسول كريم. Hii kauli ya mjumbe mwenye heshima kabisa aliyepewa maneno haya yapeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhi quwwa, mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, kwa yule mwenye sahibul arshi, kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa. Na huko malaika waliokuwa wote huko fil malai ala, muta'in thamma, mwenye kutiiwa, wanaotiiwa huko. Thamma manake hunaka, muta'in thamma. Halafu yote yote amin, mwaminifu. Jibril amin, mwaminifu, na amana yake hawezi kubadilisha au kuongeza au kupunguza abadan. Hizi sifa za Mwenyezi Mungu anazompa nani? Sifa za Jibril alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafikisha. Kwa hivyo ametoka huko special, kabeba huyu malaika mwenye sifa hizo, inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, akapewa. Sasa maneno yale aliyopewa anayapeleka kwa watu wote, kuyafikisha ujumbe aliopewa. Wama sahibukum bimajnun, wama huwa ala alghaibi bidhanin wama huwa biqawli shaytani rajim. Fa aina tadhhabun, na kwenda wapi nyinyi na akili zenu mkatazama maneno hayo mkajua kwamba ni hakimu, hikma tupu ndani yake ya Mwenyezi Mungu. Ni tanzil, yanatoka juu. Kinachotoka juu kikaja chini kinatoka kwenye pahala palipokuwa muhimu. Kwa hivyo kipewe heshima kama kwamba si kitu kama wanaotunga binadamu wengine ya chini hapa duniani. Yametoka juu haya, mengine kabisa, tanzila. Halafu mwenye sifa hizo kakupa sifa mbili tu, al-izza warahma, al-aziz ar-rahim. Na tumeelezea maana yake tanzil al-aziz rahim. Na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anataka haya maneno wapewe binadamu wote, litundhira, wapewe nini? Onyo. Qauman, qaumu ambayo nini? Ma undhira abauhum, hawajaonywa baba zao, hawajaonywa kwa sababu imepita fatra min zamani, muda mrefu sana toka Ismail mpaka kufika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne baada karne zimepita, na mitume toka kuanzia Ishaq na Yaqub na Yusuf, halafu wengineo waliokuja katika vizazi vya Yaqub mpaka kuja mwisho Yahya na Isa wa mwisho kabisa. Halafu kapita karne sita akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa wahi. Kwa hivyo hawa ukitazama toka zama za Ismail na Ishaq, mitume yote mkuja Bani Israili. Kwa hawa Waarabu wa Maka hawajapewa kitu, ma undhira abauhum, ikiwa baba zao wa karibu akina Abdullahi na Abdul Muttalib na Ibn Hashim na wote hawa, Ibn Abd Manaf, Ibn Qusay, Ibn Ay, Ibn Ghalib, Ibn Fihr, Ibn hawa vizazi vyao mpaka wanafika katika butun Qurayshia yote wakubwa zao, hawa Wote katika kizazi cha Kideri, Kideri mtoto wa Ismail, kama ilivyokuja katika tarikhi. Mkitaka kujua silsila mlolongo, nenda wa baadu, mlango wa pili wa baadu, fayaqulu wa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, utapata mlolongo wa nini wa wazee wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa karibu akina Abdullah na Abdul Muttalib na Hashim na hawa, au wa mbali akina Ismail na watoto wake. Kwa hivyo ukisema ma undhira abauhum, hawajapata maonyo baba zao wa karibu. Ikiwa ma bi maana nafi nahi, unaka kwamba hawajapewa, hawajapata onyo. Ikiwa ma bi maana ambao, alladhi litunzira tanzil aziz rahim litundhira qauman, ili wape maonyo ma wale ambao undhira, wamepewa onyo abao, baba zao Ismail na watoto wake wamepewa onyo. Kwa hivyo wape tena hawa, kwa sababu imepita kipande kikubwa hawajashushiwa wahi, hata imepotea mpaka watu wakienda katika nini, katika kuabudu masanamu. Kwa hivyo wenye uzito zaidi ma undhira, hawajapewa, ingawaje na ya pili imetajwa, am yaquluna iftarahu bal huwa alhaq min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, kama ilivyokuja katika aya nyingine sura Sajda. Tayib, tanzil al-aziz ar-rahim litundhira qauman ma undhira abauhum, kuwaonya wale ambao baba zao hawakuonywa, fahum ghafilun. Kwa hivyo itakuwa watu walioghafilika, watu waliopotea, wako mbali na haki, wako katika nini? Katika ghafla, wanahitajia kuonywa, na maonyo daima yanakuja na mitume wanashuka wakati kaumu zilipokuwa zimezama katika kufur na katika upotofu. Laqad haqa alqawl ala aktharihim, hawa wamekuja wakapewa maonyo, Qur'ani ikashuka. Hata hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kaulu imeshathibiti, laqad haqa alqawl ala aktharihim, juu ya wengi wao, bimaana alqalil minhum, watakuwa katika raha na starehe, watakuwa peponi, watafuata maamrisho, watakuwa tiifu, watapata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi wao ala aktharihim, na ukitizama mpaka hivi leo, kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hivi leo, percentage gani ya Waislamu ukilinganisha na makafiri wasiokuwa Waislamu? Dini zote unazojua wewe, ukienda katika Christianity, katika Judaism, ukienda katika Hinduism, ukienda katika Hindus na nini zote hawa ha? Na wengineo mapagans wasiokuwa dini, kwa percent ya Waislamu ni kidogo. Asi percent ya Waislamu na Wakristo almost karibu za kurubiana. Na hii sekta ya pili na dini nyingine, kuna dini nyinginezo, Wayahudi na nani na wenye kuabudu Mabuddhist na nani, sio Mahindus na nani na wengineo mapagans wasiokuwa na dini. Ukitazama wao aqalia Waislamu ukilinganisha na ulimwengu wote, au sivyo? Kwa hivyo ala aktharihim fahum la yuminun, ikiwa kusudi aktharihim kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wao Makureishi walikuwa hawataki kuamini, fahum la yuminun. Tayeb, kwa nini Mwenyezi Mungu amlete mjumbe kama tumeelezea jana, halafu kisha aseme kabisa kwamba nini, wengi wao hatuamini? Kwa hivyo kishaamua anamleta mjumbe kwa kazi ya bure, na hawataki, hawatuamini, na kisha sema la, hataki waseme nini, kan la yakun ala nasi hujjatun baada rusul, isiwe na hoja tena binadamu baada ya kuja mitume, asema mtume hajaja, amekuja, na watasutwa mbele ya haki, wataambiwa wasikha alladhina kafaru ila jahannama zumara, watabururu wapelekwa katika jahannam. Basi kabla hajatiwa jahannam wataulizwa, hata idha jauha, watapofika kwenye jahannam watasimama wasubiri adhabu ya kungojea. Sasa ya futihat abwabuha, inafunguliwa milango, wanaona zabania malaika wa jahannam wako tayari pale, eh? Na nani mkubwa wao, eh? Malik, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, mwambie Mola wako tutie hukumu tujue moja hapo.
Wanajibiwa baada ya miaka kadhaa, innakum makithun, mtakaa hapa motoni. Subhanallah. Anafungua mnafungua mlango, suala la mwanzo, alam yatikum rusulun minkum, hajaja mitume miongoni mwenu wenye mnawajua vizuri ukweli wao na usafi wao na tabia zao. Yatluna alaykum ayati rabbikum, hiyo ndio hikma yenyewe. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na nakupeni indhar ya mkutano huu wa leo hii, siku yenu hii, leo siku yenu, adhabu inakusubirini. Qalu bala, wamekuja watakiri wenyewe, walakin haqqat kalimatu aladhabi ala alkafirin. Idhan haqi hii neno la adhabu juu ya makafiri ndio hii, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim. Qala nini? Laamlaanna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in. Hiyo ndio haq kalimatu aladhab alkafirin au laamlaanna jahannama katika surat Siqa, surat Zumar au katika surat Sajda. Hii utapata maana nini? Laqad haqqa alqawl ala aktharihim, imekuwa imethibitika kauli ya kupata adhabu na kutiwa adhabu kwa wengi wao. Fahum la yu'minun, hatuamini kwa sababu ilmu Allah iko ilmu azali ya kabla hata kuandikwa kila kitu. Baada ya kupewa amri kalamu, andika andika zote, kila kitu cha viumbe vyote, si binadamu, viumbe vyote vyenye uhai, visivyokuwa na uhai, kila kitu kiandikwe na habari zake mpaka kuangamia kwake, mpaka kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kishaandika kwamba sisi tutaingia motoni, ndio kwa sababu anajua na dalili kwamba binadamu akimuuliza mwalimu klasi yako mtihani huu, hawa kwa wanafunzi wangu watano watafeli, hawafiki hata 20%, na hakuna mmoja atakayeleta distinction sana, atapata 80, 75. Na inapokuja result inakwenda vile, wale waliotaja wane bwana amefeli, wale wale ndio hawana uwezo wa kupasi. Sikwambii mtihani huu mgumu kidogo, hawana uwezo, najua, na angelipasi ingekuwa miujiza. Na naweza katika wane mmoja akapenya, lakini umesema wane, huyu mmoja unaona kaleta 49, kwa hivyo kapewa 50. Unaona umekosea, ndio nimekosea, lakini wale watatu wengine 75% ya nilosema ni kweli, wamefeli. Kwa hivyo binadamu anaweza kutabiri, kubashiria jambo la mbele, kisha akaeleza nini kitatokezea, akawa sahihi au kakosea kidogo. Ikiwa hii ilmu ya binadamu haikefu ilmu ya Mwenyezi Mungu asijue na ataingia motoni na peponi. Kwa hivyo angelikuwa hajapeleka mtume asema mtetea mitume ngeliwafuata. La, tumekuleteni. Na mnasema kweli wamekuja tumepinga. Tulikuwa wapumbavu sisi. Jaana nadhir fakadhabna qulna ma nazzala Allahu min shay. Amekuja mwonyaji tukamkadhibisha tukasema hajashusha kitu. In antum illa fi dhalalin kabir, bado naambiwa nyinyi mko katika nini? Katika upotofu mkubwa. Halafu wanajuta wakalu, lau kunna nasma au naqil, ya leo tungekuwa tunasikiza vizuri, halafu napima katika akili zetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa watu wa kuingia motoni ya sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim, lazima wakiri makosa yao, wataatarifu makosa yao. Fasuhqan li ashabi sa'ir. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Naam, kauli imethibiti kwamba wao hawatuamini, na ikawa hivyo hivyo. Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, kwa hakika tumeweka makongwa pingu nini aghlal katika shingo zao, unuq shingo, a'naq shingo zao, aghlal fahiya ila al-adhqani. Kwa hivyo ikafika mpaka dhiqin ni kidevu hicho, ikafika mpaka kwenye ndevu, na hizi makongo yalikuwa mengi makubwa, kwa hivyo imebidi lazima kichwa kiinuke juu. Ndio fahamu wao kwa mukmahun, wenye kuinua vichwa juu, hawezi kushusha katazama. Wewe zungumza na mtu aliotiwa nini hili aliofungwa shingoni na mwenye kuumwa na shingo, unazungumza naye hawezi hata bwana, tazama chini yako jiwe liko wapi, uliondoe, siwezi kuinua, siwezi kuinamisha kichwa katazama chini, au sio? Kwa hivyo kefu ikawa mukmahun kwa pingu na aghlal na makongwa, bila shaka hawezi kuona chochote, haoni la kheri wala ni wao shari tu wako la kheri, haoni kitu, خلاص macho yao yameshazibwa, nyoyo zao zishafungwa.
Kwa hivyo ikiwa mfano unapigwa kwa watu waliopotea au mfano unapigwa kwa ajili siku hiyo, siku ya Kiyama, rai mbili ziko. Kesho tunaendelea hapo inshallah. Hadha wallahu a'lam. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، شفاء صدورنا، ذهاب همنا وغمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.